Inanipa nafasi nzuri ya mie kuelekea mjini Busia. Viongozi ambao wamejitokeza siku zote na kuzungumzia swala linalofungamana na ripoti ya BBI ndio chanzo cha masaibu wanayopitia Wakenya. Ni matamshi ya naibu rais Daktari William Arap Samoei Ruto kwenye ziara yake mjini Busia. Anasema kwamba pana haja ya Wakenya haswa mlipa ushuru kuelezewa kwa kina BBI itamfaa kwa njia gani wakati huu ambapo bado kunashuhudiwa changamoto si haba katika sekta mbalimbali hapa nchini. Anasoma taarifa hii Robert Malala.
Akiongea katika kijiji cha Wahungu eneo bunge la Funyula wakati wa hafla mazishi ya Mama Regina Akumu ambaye aliwania kiti cha mwakilishi wa wodi ya Nangina mwaka 2017 kupitia kwa chama cha Jubilee, Dr. Ruto amesema kuwa Wakenya wana maswali mengi ambayo wanakosa majibu kuhusiana na mchakato huo, ili hali viongozi husika ameshindwa kufafanua na kujibu maswali hayo.
Watu wanataka kujua, leteni nakala, kopi, wananchi wasome. Wananchi wakishasoma watajiamulia. Na wananchi wako na maswali rahisi. Wananchi wanauliza, hawa wabunge 200 zaidi, 120 wa kuteuliwa, sio kuchaguliwa, watasaidia mwananchi wa kawaida kwa njia gani? Wakijibiwa watatosheka. Jambo la pili, wananchi wanauliza, hii 15% ya saa hizi imeshindikana kupatikana. Counties wako na deni ya bilioni 100. Hiyo 35% mnasema itapatikana. Kama 15% imekuwa ngumu, kuna uganga gani itafanyika ndio 35% ipatikane? Na wananchi wakijibiwa, si maneno yanakuwa rahisi.
Aidha, naibu huyo wa rais amekosoa vikali baadhi ya viongozi ambao wanapinga juhudi zake za kubadilisha maisha ya Wakenya ambao kwa sasa wanakabiliwa na uchochole.
Nataka niwaambie hawa watu ambao hawaelewi maneno. Mimi siku moja nilikuwa nauza kuku barabarani.
Kiongozi huyo amewahimiza viongozi wote wa kisiasa nchini kuendeleza siasa za kuunganisha taifa badala ya kujenga uhasama na kuleta mgawanyiko miongoni mwa Wakenya.
Mimi ninaamini ya kwamba Kenya safari hii hatuwezi kuwa tunazungumza mambo ya viongozi, mambo ya mamlaka, mambo ya vyeo. Lazima pia tuweke mjadala mambo ya mwananchi mdogo.
Kauli hiyo imeungwa mkono na mbunge wa Mumias Mashariki Benjamin Washiali pamoja na George Oganda ambaye ana azma kuwania kiti cha ubunge cha Funyula na aliyekuwa mbunge Teso Kusini Mary Emaase.
You are not lesser Kenyans. Na sisi tutatembea pamoja ili tuweze kubadilisha Kenya hii. Tumesikia ndugu zetu wameanza kupanic, wanasema kwamba ati hii narrative ya hustler is a dangerous narrative. Nataka niwaambie vile Mswahili alisema wakati mmoja kwamba mjinga akierevuka, ule mwerevu, ule alijisikia ni mwerevu, yuko hatarini.
Tunapomalizia, Your Excellency, hili ni jambo ambalo nitakana ujue. Sisi viongozi wakati huu tumeamua tutasimama na wewe, na hata wacha nikwambie ukweli leo. Are you aware, Your Excellency, that I'm incoming member of parliament for Funyula on your political party?
Tuinue huyo mama mboga huyu, tuinue huyo hoka aweze kukua shop owner.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Asante mwanahabari wetu Robert Malala kwa taarifa hiyo kwamba inaziba ule mkonga ambao umekuwa ukitueleza mengi kuhusiana na ziara naibu rais Daktari William Arap Samoei Ruto eneo la Magharibi hii leo. Mtazamaji, kwenye taarifa ambayo ni tofauti sana na masuala